Alhamdulillahi ala ni'amihi allati la tuhsa, walhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati al-ula, ilayhi al-mushtaka wa huwa wahdahu sahibu al-amri wa ilayhi al-muntaha. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ala al-arshi istawa yasma wa yara. Wa ashhadu anna Muhammadan nabiyya al-islam wa sayyid al-anam, alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum afdalu salati wassalam. Sifa kamilifu anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, Mola muweza ambaye anaweka siku hii ni mawaidha kwetu, Mwenyezi Mungu ambaye ameinua mbingu bila nguzo, Allah ambaye mambo yote hurejeshwa kwake, amestawi katika arshi yake, anasikia, anaona, ni mmoja, hana mshirika. Muhammad mtoto wa Abdullah ni mja wake Allah, pia mjumbe wake. Amani na salama zimemkia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Waislamu watukufu, swala awwalu ma yuhasabu biha al-abdu yawm al-qiyama, ndo kitu cha kwanza itahesabiwa binadamu siku ya Kiyama. Ikiwa swala haipo au haikuwezeshi wewe kufika katika malengo yako, hivyo na vingine havipo. Saumu zote ambazo utazisaumu hazitokuwa na nafasi kama swala haipo. Ndio maana Mungu alisema niko pamoja na nyinyi kama mtasimamisha swala, inni makum la in aqamtumus sala. Waislamu, sharti za sala ni kitu ambacho kinafanya kuwa swala kuwa sahihi. Kuna kitu kuwa sahihi na kitu kukubaliwa na Mungu. Kitu kinaweza kuwa ni sahihi na Mungu asikikubali. Umekitekeleza vizuri na sharti zake, kimeenea, lakini hukukitekeleza kwa sababu ya Mungu, hata ukipokea. Ina maana swala unaweza ukaisali ukatekeleza nguzo zake na sharti zake na wajibu zake, lakini kama utaisali kwa sababu ya lengo lingine, sio kwa sababu ya Allah, Mungu hatokubali. Kwa leo tunasoma sharti za sala ambazo tunakuja tukukumbushia, kisha tuingie katika sunna za sala. Waislamu, ningependa tukukumbusha sharti za sala zimo nje ya swala na nguzo za swala zinapatikana ndani ya swala. Hii ni tofauti ndogo baina ya hivi vitu viwili. Mfano, kabla hujasali lazima uwe Muislamu. Sasa je, mtu anaweza kuswali kisha akaslimu ndani ya swala? Haiwezekani, haiwezekani. Kwa hiyo sharti zote ziko nje ya swala. Ya kwanza Uislamu, al-Islam. Ya pili kuwa na akili. Ina maana mwende wazimu akiswali hakubaliwi, swala yake haikubaliwi kwa sababu ni mwende wazimu. Ya tatu tamyiz, kupambanua. Ni lazima ujue kile ambacho unakifanya, upambanue nimo ndani ya swala. Ya nne nia. Ni lazima kila mwenye kuswali nia yake iwe ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ya tano maji yawe masafi. Ukitawadha na maji ambayo si masafi, swala yako haikubali kwa sababu na udhu wako haupo. Ya sita almuwala, lazima ufuatanishe, usichukui muda wa kiungo kwenda kwenye kingine. Mfano, mtu anatawadha amefika kwenye mkono wa kulia amemaliza, kisha simu inapiga. Ilivyopiga simu akaitika simu, ikafanya dakika 15 yuko anazungumza. Huyu udhu hautakubaliwa kwa sababu hapakupatikana muwala. Zangu atartib, ufuatanishe, usitangulizi kiungo kwenye kingine. Tunaanza mikono, viganja vya mikono tunasafisha, kisha tunaweka kwenye mdomo, kwenye pua, kisha wapi? Usoni, kisha mkono, kisha kichwa. Masikio yote yako kwenye kichwa, ndio maana tunaendea eko. Kisha miguu.
Sasa uweze ukaanzia kwenye miguu kama jinsi wanafanya mashia, haiwezekani. Kwa hiyo ukitanguliza kitu kwenye kingine unakuwa umevunja utaratibu na huyu udhu unakuwa hauna nafasi katika dini. Almas'ala arabia, mas'ala ya nne ni faradhi za udhu. Ni zipi? Nazo ni sita. Faradhi ni sita. Ghaslul wajhi, kuosha uso. Mwenyezi Mungu anasema idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, mkiwa mnataka kusimama kwenye swala osheni nyuso zenu. Kisha ghaslul yadaini ila almirfaqaini, kuosha mikono miwili mpaka kwenye mirfaq. Hizi kongo kama jinsi kama insaha tabir zinaoshwa nazo zinaingia. Kisha wakasema mas'u ra'si kullihi ma'al udhunaini, kupakusa kichwa chote na masikio yake. Lakini hapa kwetu utakuta mtu yuko anatawadha anapiga mara tatu mara tatu, nadhani mnawaona kwenye kutawadha. Na hii ni athari ya watu kutokuwa kwenye madarasa. Kichwa unakipakusa na unakwenda moja kwa moja kwenye masikio, lakini sasa utaanzia mwanzo, kisha unapeleka huku, kisha unarejesha, kama jinsi unavyofanya. Mnaiona kofia yangu, unapakusa kichwa unakwenda, mnaona vidole vyangu penye vimekaa. Unapakusa kichwa, unaanzia hapa mambatu ashar, unapakusa kisha unakwenda kwenye masikio, kisha unapakusa na masikio. Usendi kupakusa ndani ya masikio, unapakusa kwenye migongo au kwenye nini ya masikio. Hapa ndipo unakuwa umefanya nini? Unapakusa. Kwa hiyo masu rasi kullihi, kupakusa kichwa chote na masikio yake mawili. Mwenyezi Mungu anasema wamsahu biruusikum, na mpakuse vichwa vyenu. Wa kauli sallallahu alaihi wasallam al-udhunani min ar-ra'si, Mtume akasema hata masikio yako kwenye kichwa, masikio yako kwenye kichwa. Fala yujzi'u mas'u ba'dhi ar-ra'si duna ba'dhihi, haifai na sio kwamba inajuzu kupakusa baadhi na kuacha baadhi. Ghaslu rijlaini ila al-ka'baini, kuosha miguu miwili mpaka kwenye, kwa Kiswahili cha huku, macho mawili ya miguu, kwa Kiswahili cha Burundi. Mmenielewa vizuri? Hapa tunaitaga macho ya miguu kwa Kiswahili cha hapa kwetu. Kwa hiyo sisi tunaosha, lakini shida inaweza kuwa mtu akaosha hizi fundo za miguu hizi ambazo mnaziona zikawa hazikuoshwa. Hapa mnapasikia vizuri, hapa unaingia katika nini? Katika hatari ya wewe kutokubaliwa huko. Na huko kama hautokubaliwa, na hata sala haikubaliwi. Nimesikika vizuri? Sasa kuna kile ambacho watu tunaghafilika sana, tunakwenda kutawadha kwa haraka, alafu unakuja kuswali. Unaweza kuwa umeswali miaka 40 na swala haikubaliwi kwa haraka zako ambazo ulizifanya wewe. Ilikuwa utulie, utafute udhu wako, uenee udhu, kisha uje kuswali. Hivyo ndivyo ilivyo ndani ya sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha hapa wakasema tartibu, lianna Allah dhakara murattaban wa tawadda Rasul sallallahu alaihi wasallam murattaban ala hasabi ma dhakara Allah subhanahu alwajh falyadayn farras farrijlain kama warada dhalika fi sifati wudu'ihi fi hadithi Abdullah ibn Zaid wa ghairihi. Jaman, tartibu, mpangilio. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati alizungumzia habari za udhu aliweka mpangilio. Mtume hivyo hivyo akatawadha kama jinsi Mwenyezi Mungu alivyotaja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema alwajhu ya ladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, akaanzia nyuso zenu. Na ndiyo maana sisi tunaanzia wapi? Kwenye nyuso, kwenye mikono. Ha? Kwenye mikono. Wakati tunaanzaga kuosha mikono.
Hapa nasikika vizuri? Tunachukua tunaosha mikono uchafu, na hii ni sunna. Imeeleweka vizuri? Hii ni sunna. Kisha tunaanzia wapi? Tunaanzia wapi? Kwenye kinywa. Sasa nataka niulize, je, kinywa kiko wapi? Usoni. Ndio maana Mwenyezi Mungu alisema na aosha nyuso zenu, kwa sababu mdomo uko. Almuwala bi an yakuna ghaslu al-udwi aqiba alladhi qablahu mubasharatan biduni ta'khir, kufuatanisha, usichelewe, kiungo kikauke kingine hakijafuatishwa. Nimeeleweka vizuri? Mathalan, unatawadha mpaka umefika kwenye nini? Kwenye uso au mikono, ukawa umeondoka zako, umeingia chumbani, sijui umeshughulishwa na kitu, umerudi, hii mikono imekauka, kisha ukasema mimi naendelea kwenye miguu, hakuna shida, naendelea kwenye nini? Kwenye kichwa, hakuna shida. Haukubaliwi. Lazima almuwala. Muwala maana yake ni kufuatanisha, yani kuto kuchelewesha, kuto kuchelewesha. Kana nabii sallallahu alaihi wasallam tawaddaa mutawaliyan, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitawadha mtawalio, yani hacheleweshi kiungo kwa kingine. Walihadithi Khalid ibn Ma'dan, hadithi ya Khalid inasema anna nabiy sallallahu alaihi wasallam raa rajulan yusalli fi dhahri qadamihi lumata qadri dirham lam yusibha ma fa amarahu an yu'ida alwudu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitawadha siku moja, akamuona mtu ameshamaliza kutawadha, kwenye mguu wake kuna nafasi maji hayajafika. Hapa mnapaona, na mtizame vizuri, kwenye udhu kule kuna maajabu. Sasa mzindue mwenzako uone vita ya tatu ya dunia jinsi itakavyoanza. Mtu anatawadha, mara nyingi huwa watu wanatawadha, samahani, tutafanya na pratike leo. Mtu anatawadha huku anapasahau. Mnaona hapa kuna watu hapa panaingia sana, hasa wakiwa wanene, anapasahau. Sasa huyu wakati ameshaingia msikitini, wewe kama Muislamu wajibu wako ni kufanya nini? Kumkumbusha. Sasa ukimkumbusha anaweza akasema acha nikaweke maji ile ile fasi, sio hivyo? Akienda kuweka ile ile fasi, udhu bado haujakamilika, lazima arudi tena mwanzo. Kwa nini? Kwa sababu alichelewesha kiungo kwenye kingine. Kuna mtu anatawadha, alhamdulillah, wale ambao wako na ndevu wanasahau huku kipimo cha ndevu zinaoshwa, mnajua, mnanielewa vizuri? Kwa ndevu ziko wapi? Kichwani au ziko usoni? Sasa madama ziko usoni zinafanywa nini? Uso unaoshwa au uoshwi? Na madama kwa hiyo unaingiza, unafanya takhlili, unaingiza humu yale maji. Sawa? Ukishaingiza yale maji, kuna mtu anasahau hapa kwa mwanaume, wanaume wote na hata wanawake, lakini sisi kanachomoza hapa, haka ndo mpaka wako, maji yafike kule. Kuna mtu anasahau, unamkuta ameosha, kuna nafasi hapajafika maji. Nafasi gani? Man sadala mina liha, man sadala mina liha, kipimo au miqat au boda ya uso na nini na kichwa. Mnanisikia vizuri? Mpaka wa uso na kichwa hapawagi ndevu ifasi, hata ufanyaje hapawezi pakaota ndevu. Mnapaona huku, mnaona jinsi palipo. Sasa hapa ikhtalafa alulama man sadada min alliha, yani pale ambapo ni mpaka wa uso na kichwa, hapa kwenye boda huku ni kichwani au ni usoni? Je, wewe ndio umetutangulia, tunafanyaje hapa? Ikiwa ni kichwani mtapakusa, ikiwa ni usoni mnafanyaje? Ha? Tunaosha, kwa sababu uso unaoshwa. Kwa hiyo ikhtalafa ulama, wanachuoni wametofautiana.
Wanachuoni wametofautiana. Wamoja wakaona kuwa hii fasi ni kichwani, wengine wakasema hapana, ni usoni, kwa sababu uso una mifupa yake ambayo inaujenga, na hii mifupa unapozungumza utasikia mwisho wake unakwenda huko huko. Hapa mnaposikia vizuri, kila mtu agusi atausikia kuna mfupa hauingii kule kwenye kichwa, ha? Hauingii kule kwenye kichwa. Wakasema hapa ni usoni, na madama ni usoni tunalazimika kupafanya nini? Mmesikia tofauti za wanachuoni? Wallahu ta'ala alam. Kwa hiyo ikawa Mtume ameona nafasi kama kingorongoro, kingorongoro mnakiona, kadra dirham cha dirham, mtu hajatawadha, hapajafika maji, Mtume akamwamrisha rejea ukatawadhe, rejea ukatawadhe. Kwa hiyo ndugu zangu Waislam, wakasema waluma almawdhu alladhi lam yusibu alma fi alwudu'i au alghusl, nafasi ambapo hapakupatwa na maji katika udhu au wakati unaoga, lazima urejee. Ndio maana mtu akioga janaba lazima awe makini, sio lazima mtu kwenda haraka haraka, lakini hakikisha unaweza ukaioga na jagi moja, lakini ukahakikisha maji yamefika fasi yote. Kwa ndugu zangu Waislam, almas'ala alkhamisa inasema hunaka af'alun yustahabbu fi'luha inda alwudu wa yu'jaru alayha min man fa'alaha wa man taraka fala haraj. Kuna vitendo mtu akivifanya vinapendeza katika udhu, lakini na mtu anapata ujira anapovifanya. Watusama hadhihi alaf'al bisunani alwudu, hivi vitendo vinaitwa suna za udhu. Wahia ni vipi? Atasmia, kusema bismillah. Bismillah, atasmia liqauli sallallahu alaihi wasallam la wudhu'a liman lam yadhkur isma Allahi alayhi, hana udhu mtu ambaye hakutajaga jina la Mwenyezi Mungu. Kusema bismillah wakati unatawadha, wakati unakwenda kule tunasemaje? Bismillah. Swal, je, ni kusema bismillahir rahmanir rahim? Wakati mfano wakati wa kuchinja mnasemaje? Wakati ukisema bismillahir rahmanir rahim kuna shida? Ha? Sawa, hakuna shida mzee wangu. Tumevitoa wapi? Tunarudi ile ile redi. Unaona penye sheria inatubana sasa. Ni neno la Mungu limetajwa pale, lakini shida tupe wapi ulivitoa? Hapa ndo tunakuja, ndo tofauti na ndio maana dunia inashindwa, baadhi ya watu wanashindwa kuelewa tatizo. Mtu anataja jina la Mungu hivi, wewe unamkataza vipi? Sisi hatujamkataza. Kuna vitu ili ibada, kusema bismillah si ni ibada, lazima ende na mambo mawili: uliseme kwa sababu ya Mungu na ulivitoa wapi? Useme kama jinsi Mtume alivyosema. Hapa nasikika vizuri jamani? Madama alisema bismillah, na sisi tutashika hivyo hivyo bismillah, Allahu akbar. Tunafika tunamgeuza mnyama, tunamuelekeza kibla, kisha tunamchinja. Kwa hiyo kusema bismillah kwenye udhu, kwa kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema hana udhu mwenye hajasema bismillah. Athani ya pili, kupiga mswaki, asiwak, liqauli sallallahu alaihi wasallam, Mtume amesema laula nashuqa la ummati la amartum bisiwaki ma kulli wudu, kama nisingelichelea uzito katika umma wangu ningewaamrisha wanapiga mswaki kwa kila udhu. Ukiwa na mswaki wako ukipiga sawa. Je, mwenye kupiga utamlaumu? Lakini wakati unapiga wewe unawazidi sawabu wale ambao hawakupiga. Naona kuna wakati mtu anatembea na mswaki, alhamdulillah, ni kitu kizuri. Ghaslu kaffaini thalathan fi awwali alwudu, kuosha mikono mara tatu mwanzo wa udhu. Lifilihi dhalika idha kana alghuslu kaffaihi thalathan, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya hivyo, kuosha mikono. Ndio maana niliwaambia kuosha mikono mwanzo ni sunna au ni faradhi? Ni sunna. Tunaosha mara tatu, tunaosha mara tatu mikono yetu. Na hapa ndipo utaona usafi wa hii sunna ilikuja kutupeleka kwenye so, mikono haijui ilishika nini. Hapa tunasalimiana na watu, kuna walioshika pombe, maana pombe zimekuwa nyingi katika jamii yetu. Kuna wavuta bangi, Kuna watu walioshika nafasi ambapo hazifai. Kuna mtu anatoa uchafu na mkono wake, yani uchafu ni mwingi tu. Kuna mtu anajishika ngozi yake inaumwa, sheria ikasema osha, lakini ni sunna. Lakini kuna mtu anasema mimi sitaki na kwenda hivyo hivyo, utamlaumu? Kwa hiyo hivyo ndivyo sheria inazungumza, kwa sababu Mtume alifanya hivyo ikawa ni sunna. Almubalaghatu fi almadmadati walistinshaq li ghairi swaim, kuzidisha kwenye madmada, kwenye kusukutua, mtu unazidisha. Almubalagha, kuzidisha, unaweka maji unazidisha, unaona unazidisha. Walistinshaq, kuweka maji mpaka yafike huku, lakini kwa sharti usi umesaumu. Maana unaposukutua maji mpaka kwenye koromeo, si yanakwenda huku, kuna mabaki yatabaki. Madama yatabaki, basi wakati wa kusaumu usifanyi hivyo, kwa sababu yakibaki yataua, yataharibu saumu. Faqad warada fi sifati wudu'ihi sallallahu alayhi wasallama, sifa za udhu za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Famadmada wastanshaq wastanthar, Mtume alifanya madmada, alisukutua na akafanya istinthar. Istinthar yani ni kuweka maji kwenye mapua mpaka yakafika huku. Wabaligh fil istinshaq ila an takuna saiman, ujitahidi uzidishe katika istinshaq kwenye mapua, labda usi umesaumu, kwa sababu hata ukiweka maji kwenye mapua yanaweza yakaingia. Yakiingia kama umesaumu, mnajua kuwa kuna nafasi wanakutana huko, yanaweza yakabatilisha. Na ndio maana kuweka dawa kwenye mapua wakati unasaumu haifai. Khamisan, katika sunna ya tano, adalku, kusugua, wa takhlilu lihyati alkathifa bilma, na kujalia kuweka maji kwenye ndevu ambazo ni nyingi. Kuna watu walijaliwa alhamdulillah, na kuna watu hawajapata hilo, hawajapata hiyo kuweka maji mengi mashaallah, hata yadkhula almau fi dakhiliha, mpaka maji yaingie ndani. Lifili sallallahu alaihi wasallam, fa innahu idha kana tawaddaa yudliku dhira'aihi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa kitawadha anafanya nini? Anasugua dhiraa. Dhiraa, unaona mikono yake anasugua, sawa, anasugua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na unajua kama ukisugua maji yanakuwa ni madogo, maji yanakuwa ni madogo kwa sababu yatafika fasi nyingi kuliko kutokusugua. Mimi nilishamuona mtu anatawadha, sijui kama mlishaona, anatawadha bomba alipo anaweka mguu kwenye bomba, hamjaona? Anaweka hasa wakiwa mashallah wako matini, anaweka mguu kwenye bomba, aombe msaada kuliko kukosa swala, aombe msaada, watu wamsaidie. Ama kuhusu ndevu hivyo hivyo, kuweka vidole kwenye ndevu ili maji yapate kuingia. Wakadhalika yadkhulu alma tahta hankihi wa yukhallilu bihi lihiyata. Mtume Muhammad sallallahu yudkhilu, anaingiza maji kwenye hii mifupa ya kwenye mdomo ya chini, anaingiza anaweka vidole vyake pale na kuachanisha ndevu ili isipate kuingia na maji. Sita, taqdimu al-yumna ala al-yusra fi al-yadaini war-rijlain, kutanguliza mkono wa kulia kuliko mkono wa mbele ya mkono wa kushoto, na hivyo hivyo kwenye miguu. Swala ikitokea mtu ametanguliza kushoto hapati ujira, na sio kwamba udhu haupo. Tathlithu alghusli fil wajhaini wal yadaini, fil wajhi wal yadaini wal rijlaini, kutawadha mara tatu mara tatu kwenye uso na mikono na miguu. Si tunafanyaga mara tatu mara tatu wakati mnaweka si mara tatu, na kwenye pua si mara tatu, na kwenye uso hivyo hivyo wote si mara tatu, kwenye mikono hivyo hivyo si mara tatu, na kwenye miguu si mara tatu, kwenye kichwa ha?
Ni mara moja unaendea eko ibada Allah, mara moja unakwenda mara moja, sio ukapiga ile. Kwa hiyo ni mara moja. Sasa suala linakuja, wakati maji yakikauka utamkuta mtu anang'ang'ania mara tatu. Maji ni madogo jamani. Kuna wakati maji yanakosekana mpaka tunatawazia kwenye bidoo. Sishatokea hasa katika nyakati za kipwa. Mtu yuko anatawadha, anaona ya kuwa haya maji hayatoshi muswalini, anatawadha tena mara tatu. Nini? Ni kwa sababu ya kutokuwa kwenye madarsa. Ni vizuri kutawadha mara tatu na ni sunna, lakini shida ndo hiyo. Almas'ala sadisa fi nawaqidihi, mas'ala ya tatu katika nawaqid, anasema hiya al-ashya allati tubtilu al-wudu'a wa tufsiduhu, ni mambo ambayo yanabatilisha udhu na kuharibu. Nawaqid, vinavyoharibu udhu ni vipi? Wa hiya sita, ni visita, vitu visita. Cha kwanza al-khariju min as-sabilain, kila kitu ambacho kinatoka katika njia mbili, makhrajul bawl wal ghaid, nafasi ambapo panatoka haja ndogo na haja kubwa. Imma yakuna baulan au ghaitan au maniyan au madhiyan au dam istihada au ri'an qalilan kana au kathiran, liqawlihi ta'ala au jaa ahadun minkum min alghaiti. Imma kitu ambacho haja ndogo haja kubwa vinafanya nini? Suala ikitokea haja ndogo ndani ya swala unafanyaje? Unaua sala, unakwenda kuleta tena mara nyingine. Au maniyan, hali ya uume, maji ya kiume yakitokea lazima uende kuleta, isipokuwa mtu mwenye magonjwa. Kuna mtu mwenye magonjwa, Mwenyezi Mungu atukinge na magonjwa ya sukari na magonjwa yote, maji ya uume yanatoka ikisha kuwa kubwa, hajui huyo ni ana hukumu nyingine. Au damu istihadha, au damu ya ugonjwa kwa mwanamke nayo pia ina, au rihan, au upepo unapotoka, qalilan kana au kathiran, mwingi au mdogo, upepo kitoka unaharibu. Liqaulihi ta'ala au jaa ahadun minkum min alghaiti, mmoja wenu akijiwa na haja kubwa. Wa qawlihi sallallahu alayhi wasallam la yaqbalu Allah salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawadda, Mwenyezi Mungu hakubali sala ya mmoja wenu ikiwa atatokewa na tokeo mpaka atawadhe. Tokeo ni kitu kinatoka katika nini? Katika njia mbili. Waqad taqaddama qawluhu, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alishasema katika mlango uliotangulia, walakin ghaitun au baulin wa naumin, yani kinachoharibu ni haja kubwa au ndogo au ni usingizi. Wa qawli sallallahu alaihi wasallam fi man shakka hal kharaja minhu rihun au la fala yansarif hatta yasma sautan au yajid rihan. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizungumza kuhusu mtu ambaye aliyotokwa na upepo. Mtu usiachi sala hata tasma sautan au rihan, mpaka usikie sauti au harufu. Najua shetani, kuna shetani kazi yake walhan, ametajwa katika kitabu, mtakuja kumuona kumsikia, ndio jina lake. Yeye kazi yake ni kumchezea mtu, upepo umekutoka, upepo umekutoka. Kuna watu akirukua akisujudu anahisi kama upepo umemtoka. Mtume amesema usiache sala mpaka usikie sauti. Haukusikia sauti, siki harufu. Mengine hayo hakuna. Imeeleweka vizuri? Sikiliza sauti au kusikia sauti, harufu. Na hapa ndipo mtaona kamalu dini lislam, ukamilifu wa dini ya Kiislamu. Kama mtu hasikii, anaweza kuwa mtu ni kiziwi, lakini hauwezi kuwa kiziwi na kwa huyo huyo wakati haiwezekani. Hata atahisi, atapata harufu mbaya au nzuri. Unaona kamalu dini. Yaani hakuna popote hii dini unaweza ukaleta hoja ikaonekana. Ndugu zangu Waislamu. Mbili, khuruju najasati min baqiyati albadan, kutoka najisi katika iliyobaki katika kiwiliwili. Fa in kana bawlan au ghaitan naqada mutlaqan lidukhuli fi an-nusus as-sabiq, wa in kana ghayruhuma kad-dami wal-qay fa inna fahshu wa kathura fal-aula an yatawadda min. Jamani, ikiwa ni damu au matapishi ni uchafu, na ikiwa ni nyingi mtu, ikiwa ni nyingi, mfano matapishi mengi, akramakumullah, vizuri akatawadhi. Kuna mtu anatapika Watu wenye ujauzito wanaweza katapika masaa mawili, ni uchafu. Vizuri afanye nini? Atawadhe amalan bil ahwat, ili kuondoka katika nini? Kuondoka katika mambo ambayo yanaweza kupelekea shaka swala yako au udhu wako. Wa in kana yasiran, ikiwa ni kitu kidogo unaweza ukaendelea. Mfano mtu ametapika kidogo, yuko na udhu, haibatilishi udhu. Lakini sasa wale wenye kutapika sana anasema vizuri ufanye nini? Au damu imekutoka, umeumia, Mwenyezi Mungu atukinge, umeumia kwenye mkono, damu inatoka. Ule damu ndogo ni kawaida udhu, lakini nyingi anasema amalan bil ahwat, ili kutoka katika tofauti, vizuri urudi tena utawadhe zikiwa ni nyingi. Tatu, zawalu al-aqli au taghtiyatu bi ighma'i au naumi, kutokwa na akili au kufunikwa na kuzimia au usingizi. Akili ikitoka mtu udhu wake unatoka, au mtu akifanya nini, akizimia na udhu unatoka, au akilala, kwa sababu hakuna mtu analalaga na akili zake, hakuna mtu analala na akili zake, Allahumma ila mitume tu na manabii. Binadamu wote wakilala wanalala akili zinakuwa zimepotea. Wanasema akili ndiyo kufuri, akili ndiyo kale wanasema. Liqauli sallallahu alaihi wasallam, walakin min ghaitin wa naumin wa baulin wa naum. Mtume amesema kinachoharibu jamani ni haja kubwa na haja ndogo, na hata usingizi pia unaharibu udhu. Wa qauli al-ainu wika'u sah faman nama falyatawadda, jicho ndo kale ya nini? Ya sehemu ya siri ya nyuma. Yote atalala atawadhe, yote atalala atawadhe. Mnanielewa vizuri? Jicho, kwa sababu kama ukilala sasa, nani anapaziwia kule? Nani anaweza akasema mimi udhu wangu ukingali? Amma almajnun wal ighma wasukar wa nahu fayanqudu wudu'an. Jamani, mwenda wazimu na mtu aliyozimia na mtu ambaye alilewa, basi udhu wao haupo. Wanaumu naqidu huwa almustaghriq alladhi la yabqa ma'ahu idraku ala ayi hay'atin kana naum. Jamani, usingizi ambao unaharibu swala ni usingizi ule mwingi, ni usingizi ule mwingi, ule mdogo hauharibu sana. Kwa nini nimesema ule mdogo? Unajua sababu? Ha? Sababu lakini unajua, sikusema niko na watazama wengine, nimesema niko na kutazama mmoja. Kwa sababu ule mdogo hauharibu swala, hauharibu swala. Kwa maana hiyo usingizi mwingi, hata kama umekaa, kuna usingizi mtu anakaa anapoteza fahamu, akili hazifanyi kazi hata kama amekaa. Ama usingizi mdogo kale ambako mtu ana nini, huyo hauharibu swala. Lakini ule mwingi mpaka mtu akili azimo unaharibu, hata kama mtu atakuwa amekaa. Lianna sahaba kana yusibuhum an-nuwas wa hum fi intidhari swala, masahaba walikuwa wanapatwa na usingizi wa mwanzo kabisa na ile hali wako wanangoja swala. Wayaqumun yusalluna wala yatadaun, wanaswali bila kutawadha, kwa sababu swala ya laisha vizuri waicheleweshe, vizuri waicheleweshe. Mfano kiongozi wa Islam akisema jamani, mimi naona muwe mnaswali saa 4 ya usiku, tutafata sisi wote hivyo hivyo, ni vizuri tuwe tunaichelewesha. Lakini we mwenyewe imamu hawezi akapanga kuanzia leo nitawasalisha saa 4. Umepata amri kutoka kwa nani? Amri umeipata kutoka kwa nani? Mashu au masu farji al-adami bila haidin, anasema vinavyoharibu kugusi sehemu ya siri ya binadamu bila ukingo. Bihadithi Busrata bintu Safwan radhiyallahu anhu anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala man massa dhakarahu falyatawadda. Mtume amesema atakayegusi sehemu ya siri dhakarahu, atakayegusi sehemu yake ya siri atawadha. Wa fi hadithi Abi Ayyub wa Ummi Habiba man massa farjahu falyatawadda, na atakayegusi sehemu yake ya siri atawadha. Mtume kisha sema. Kwa hiyo ukigusi sehemu ya siri ya binadamu utawadha. Ya binadamu, kuna wakina mama wanagusi sehemu za siri za watoto wadogo. Kwani Mtume wakati alisema sehemu za siri watoto wadogo hawana nazo? Ili tuelewane, ilishafikia mtoto akatembea hana nguo kisha watu wakakaa kimya. Si watu wote wanapiga kelele. Mambo gani hayo kwa wanatufanyia? Mvalisheni nguo kwa sababu gani? Ni sehemu za siri.
Aklu lahmi al-ibil, kula nyama ya ngamia na kwenyewe kunabatilisha udhu. Lihadithi Jabir ibn Abdillah, hadithi ya Ibn Samura, hadithi ya Jabir mtoto wa Samura anasema anna rajulan sa'ala an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam anatawadda min luhumil ghanam, Mtume tutawadhe tukila nyama ya mbuzi? Qala in shi'ta tawadda in shi'ta la tatawadda, ukitaka tawadha na ukitaka usitawadhi. Qala anatawadda min luhumil ibil, akamuuliza vipi tukila nyama za ngamia tufanyeje, tutawadhe? Qala naam, tawadda min luhumil ibil, mtawadhe kama mtakuwa mmekula nyama za ngamia. Ukiwa na udhu ukila nyama ya ngamia unaenda tena kuleta udhu mwingine. Sasa ukitafuta sababu ila sababu utachoka. Hii dini yetu ukienda kupekua pekua kuna vingine hatuvijui, si kazi yetu ni kuamini. Sababu hizo wewe unakwenda kupekua pekua utaleta matatizo na unaweza ukauacha Uislamu. Sawa? Kwa sababu kuna vitu ambavyo viko katika dini na malengo yake si hatuyajui. Mungu ndo anayajua, ma utitu minal ilmi illa qalila. Usije kupekua, kwa nini tutawaze nyama ya ngamia tusitawazi kwenye nyama ya mbuzi? Wewe hapo utaleta shida, utafikia hata kuuacha Uislamu, utafikia hata kuuacha Uislamu. Sita, ariddatu anil Islam, mtu akiritadi kwenye Uislamu lazima akalete udhu wakati anarudi kwenye Uislamu. Qala ta'ala waman yakfur bil imani faqad habita amaluhu, atakaye kufuru akaridadi imani yake ikawa imetoka, mambo yake yamekuwa yameharibika yote, mambo yote yameharibika. Habita amaluhu, mambo yake yote yameharibika. Wa kullu ma aujaba al-ghusl au al-wudu ghairu al-maut, kila ambacho kinalazimisha udhu au kinalazimisha kuoga au udhu kinyume cha mauti. Mtu akiosha maiti, hapo kuna tofauti za wanachuoni, hapo kuna tofauti za wanachuoni. Naktafi bihadha wa nujibu ala asilatikum insha.